Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi yetu ambayo inaitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimuliaji wenu ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya pili tumeishia Mzee Mkaraba akiwa anaandaa mbuzi beberu mkubwa na kumgeuza kuwa kitoweo cha sikukuu ya Pasaka ambayo iliyokuwa ikifuata. Sasa karibu sehemu ya tatu, tuendelee kuangalia mkasa huu. Baada ya kuendelea kuandaa yule mbuzi ambaye ndiye kitoweo cha sikukuu ya siku hiyo ya Pasaka, Bibi Gichuru akaanza kudai kuhusiana na mbuzi mwingine kwamba tayari kwa vile wameshakuwa watani wa siku nyingi, hatokubali apewe nyama za huyo mbuzi ambaye amechinjwa, bali yeye anataka mbuzi mzima akamchinje kwa ajili ya kudumisha utani wao. Lakini Mzee Mkaraba alikataa kabisa masuala hayo. Mwisho wa siku Bibi Gichuru akanuna. Baada ya kununa akaondoka kwa hasira akielekea kwake, lakini alichomwachia alimwambia neno moja tu: yaani tunaendeleza kabisa utani wetu, leo hii unakuja unanifanyia hivi. Ninatarajia kabisa ungeweza kunipa hata mbuzi mmoja kabisa mzima mzima. Wewe umejifanya umenibania. Sasa nakwambia hivi, katika maisha yako utaona, maana sisi ni watani. Ninashangaa namna jinsi ambavyo umekataa mimi kunipa mbuzi mzima. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Bibi Gichuru akiwa anamwambia Mzee Mkaraba. Mzee Mkaraba na mke wake Binyesoni, binti mwenye nahari zake, wakala sikukuu kwa siku hiyo. Mambo yakaenda yakawa burudani kabisa katika familia hiyo, lakini hakujua Mzee Mkaraba, kumbe yule Bigichuru hakuwa ni bibi wa hivi hivi, alikuwa ni mzee ambaye katika kijiji hicho walikuwa wanamshangaa sana. Walipokuwa wakiweka majembe yao nje ya nyumba, halafu yeye akipita Bibi Gichuru, walikuwa akimaliza kupita akaondoka, wanakuta hayo majembe hayapo. Na wakikaa kwa muda mfupi ambao unafuata, baada ya muda wa dakika 15 hivi baada ya kupita yeye, wanamuona nyoka mkubwa sana akiwa anajizungusha maeneo ambapo amepita. Wakafahamu kabisa hii siyo hali ya kawaida, binadamu kupita eneo fulani na vitu ambavyo viko nje, kama kuna sufuria au kuna vyombo vya aina yeyote, hata majembe yale ya kulimia, watu wanakuta hayapo, na akipita ni lazima eneo analopita nyoka aje kujizungusha. Kuna nini hapa kati? Lazima kuwe kuna jambo. Lakini wananchi waliokuwa wanaishi katika mtaa huo waliuchuna tu, hawakujua ni nini ambacho kinachoendelea. Kumbe taarifa ya huyo bibi ni kwamba alikuwa ni mchawi, tena mchawi mkubwa kabisa. Siku zilipowadia, Binyesoni binti mwenye nahari zake akajifungua mtoto wa kiume. Mzee Mkaraba akaanza kuona furaha sana kwa sababu amepata mtoto wa pili, kwa sababu yule wa kwanza ilikuwa ni kama bahati mbaya kumpoteza. Akafurahi sana. Baada ya wiki moja kupita, akachinja mbuzi mwingine kwa ajili ya furaha alionayo kupata tena mtoto mwingine. Wakati Binyesoni alivyokuwa akiandaa ile mboga pale jikoni, akiwa anapika msosi wa siku hiyo kwa ajili ya furaha ya kumpata mtoto mwingine, Mzee Mkaraba alitoka nje. Binyesoni.
Katika jiko hilo ambapo alikuwa anapika, alipokuwa anapikia, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alichokuwa anahifadhia maji. Baada ya kufika pale kwenye diaba la maji ambalo aliyokuwa analihifadhia, lakini diaba hilo lilikuwa sio la plastiki, mpenzi msikilizaji, kwani yalikuwa ndiyo madiaba yao hayo. Vilikuwa ni vyungu vikubwa ambavyo wanawekea maji, lakini kwa jina lingine unaweza ukaita mitungi, lakini ndiyo madiaba ya watu wa zamani, wapenzi wasikilizaji. Basi alipofika pale anaenda kuchota maji, kumbuka koroboi alikuwa ameiacha nje, au wengine wanaita kibatari. Baada ya kuwa amekiacha nje, amezoea tu mazingira ya mle ndani, anajua anafika na kuchukua jagi na kuchota maji kisha kurudi nje kuendelea na upishi. Baada ya kushika lile jagi kulinyenyua, akasikia kitu kizito ambacho kipo katika jagi hilo. Basi alianza kushangaa, hakujua ni kitu gani ambacho kilichopo katika jagi hilo. Baada ya kutaka kulirudisha tu chini, akashtukia kitu kimemdaka gauni ambayo iliyokuwa ameivaa, ikawa patashika. Ila anajaribu kujiokoa akimbie kwa mbele hivi, tayari mwisho wa siku likawa limeshamuwahi kwenye mguu, likichwa likadondokea pale kwenye mguu, hatimaye likamuuma. Kumbe alikuwa ni nyoka, mpenzi msikilizaji. Nyoka huyu huyu ambaye anapenda kwenda kujizungusha sehemu ambapo Bibi Gichuru anapokuwa amepitia. Masikini Nyesoni, binti mwenye nahari zake, akaanza kuugulia sana maumivu na sumu yote. Kumbuka bado ana katoto kachanga ka wiki moja tu. Hapo ikawa patashika nguo kuchanika. Mzee Mkaraba baada ya kurudi akakuta mke wake akiwa analia, hakuna cha kufanya. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa hakuna hata simu kusema kwamba angeweza kumpigia simu ili mzee Mkaraba atoke kule kwa baba yake aje moja kwa moja katika tatizo au tukio ambalo limemkuta Bibi Nyesoni, binti mwenye nahari zake. Kukawa kuna ugumu sana. Akamchukua moja kwa moja na kumfunga mkanda wa baiskeli pale katika mguu ili ile sumu isiendelee kupanda. Akamnyenyua moja kwa moja na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji huyo ambaye alikuwa ni rafiki yake na mzee Rusaasu ambaye ndiye baba yake na Mkaraba. Mganga huyo alikuwa akiitwa Mbogoya Kanwa. Mbogoya Kanwa ndipo akaangalia katika kilinge chake moja kwa moja na kuangalia, je, huyo nyoka alikuwa ametokea wapi? Mbogoya Kanwa akaanza kushangaa, akamuita mzee Mkaraba ili aweze kuja karibu. Hatimaye akaanza kumweleza, umekuta huyu binti ameliwa. Sasa huyu binti ameliwa, na hatimaye mimi nimekuja kuchunguza, nimekuta huyu bibi ambaye unataniana naye, huyu Bibi Gichuru ndiye amefanya haya yote. Ameamua kutenda maajabu kwa mke wako. Kumbuka wakati unamnyima yule mbuzi alikwambia utaona. Sasa nahisi haya mambo ndo yataanzia hapa hapa, ndo utayaona kuanzia hapa. Mzee Mkaraba akasema, mzee, mimi najua hawezi kunikomesha hata siku moja, kwa sababu ni kweli nyoka amemuuma huyu mwanamke, lakini je, ndo kusema kwamba eti amenikomesha, hiki ndo nitakachokiona? Sasa si nimekuja hapa tayari, maanake mke wangu atapata tiba. Haniwezi wewe, haniwezi wewe. Anajichanganya tu. Akiwa anafikiria ni utani, mzee Mkaraba akapewa dawa za kumtuliza Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake. Hatimaye akapewa na dawa za kupaka na nyingine za kunywa. Baada ya kukaa siku 3, Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akarudi katika hali ya kawaida. Siku moja Bibi Gichuru akapita pale pale katika familia ya mzee Mkaraba, akaanza kumwambia, Wewe si ulijifanya wewe unajua? Mimi nakwambia bibi, bado hapo mambo hayajawa mazito. Wewe nilishakwambia utaona, na kama mimi nimekwambia utaona, na kweli utaona. Yaani hapo hakuna cha kujitetea, yaani mambo yote yatakuwa magumu. Mi ndo nakwambia, yaani kwanza kwa sasa hivi hata huyo mbuzi wako mimi simutaki tayari. Mimi nitajua nini nitakachokifanya juu yako, nitakutania yani mpaka utakoma. Mzee Mkaraba akajua kweli utakuwa ni utani ambao Bibi Gichuru anajaribu kuuzungumzia, lakini akakaa chini akatafakari, mbona Mbogo ya Kanwa ameniambia kwamba eti atakuwa amenikomesha. Hivi ni kweli anaweza kunikomesha kweli huyu mwanaume, mwanamke huyu bibi huyu anaweza kunikomesha huyu? Sidhani kama kweli anaweza kunikomesha huyu bibi. Chochote kile mke wangu atakachokipata ajue tayari na yeye anapita na mimi. Kama ni kunitania hapo sawa, lakini chochote kile atakachokipata mke wangu Nyesonge, basi ajue hata yeye nilichompangia huyu bibi ataniona. Kumbe alikuwa akijifariji tu, hajajua ni kitu gani ambacho Bibi Gichuru amekipanga juu yake. Naam, mpenzi msikilizaji, sehemu ya tatu tumeishia Bibi Gichuru akiwa anamwambia Mzee Mkaraba kwamba atamtania sana. Je, ni utani gani huu? Endelea kufuatilia sehemu ya 4 ili upate uhondo zaidi. Mtunzi ni Hasbi 02 na msimulizi wenu unaweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 4 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Hadi sehemu ijayo, kwaherini kwa sasa.